Yes, wenyewe wanamuita goalkeeper wa penati ndiye aliyeifanya Namungo FC kuto kuingia katika fainali ya Mapinduzi Cup msimu huu. Ni goalkeeper wa Mlandege FC. Mambo vipi?
Safi kabisa, nipo poa.
Uko poa? Pressure inapanda na kushuka kuelekea fainali.
Ndio,
Kwako wewe ikoje? Inapanda au inashuka?
ipo size, ipo katikati, haipandi wala haishuki,
Kwamba kila kitu fresh.
kila kitu fresh tu. Itachotokezea uwanjani tutapambana nacho. Ndio.
Lakini umejipangaje?
Sie tumejipanga timu kiujumla, tumejipanga kesho ushindi tu, kwa sababu ni nyumbani na najiamini tupo nyumbani, nacheza nyumbani na kombe la nyumbani, manake hatutaki liende sehemu nyingine. Tumejipanga vizuri, viongozi washatizama kila position kuwa sawa.
Wakati mnacheza nusu fainali na Namungo, dakika ya 90 kabla zile za nyongeza kuonyeshwa, goalkeeper aliyekuwa akicheza alitolewa ukaingia wewe kwa ajili kocha akaona hapa kuna uwezekano wa kupata masuala ya penati, akakuamini wewe ukaingia na ukaenda kuonyesha kiwango.
Ndio.
Huwa unatumika hivyo hivyo kwenye masuala ya penati au?
Hamna, hata uwanjani naweza kucheza tu vizuri, ila siku ya nyuma kabla nusu finali tulitrain pale mazoezi na nilifanya vizuri katika penalty. Kwa hiyo kocha hakuwa na budi kuniingiza mimi kwa sababu nilifanya vizuri siku ya nyuma kabla ya nusu finali. Kwa hiyo nilipoingia nilishusha hofu, nikasema time ambazo nimeingizwa mimi itabidi lazima timu yangu niisaidie. Mfano nisingetema penalty nafikiri ingekuwaje? Lakini nimejitolea nikatema penalty japo moja, hiyo hiyo imetusukuma kuingia hatua ya finali.
Kesho sasa nimeona pia mkifanyia mazoezi swala la kupiga penati na nimeona ukiendelea kufanya vizuri. Unaiona kesho timu yako dakika 90 kutokupata matokeo na kuingia katika penati?
Hilo sina uhakika nalo sana kwa sababu penalty ni baada ya dakika 90 kama finali, nusu finali lazima zipigwe. Kwa hiyo hatuna budi sisi kutrain penalty kwa sababu hatuwezi kujua kitu gani kitatokea. Tunaweza tukashinda uwanjani au tunaweza tukashinda katika penalty. Kwa hiyo tunajihakikishia ushindi sehemu zote mbili. Tumetrain mashuti golini, tumetrain penalty pia, ili ikitokezea penalty tuwe katika usawa kabisa.
Kesho mchezaji Francis Kazadi kwenye nusu fainali aliweza kufunga goli 4 mwenyewe. Lakini kesho kuna possibility ya either ukaanza au ukaingia katika penati. Kitu gani unakitamani? Unatamani Francis Kazadi na wewe kufunga ingie kwenye rekodi za Francis Kazadi?
Striker yoyote, sio Kazadi tu, striker yoyote sitamani anifunge kwa sababu nitajitahidi kwa kadri niwezavyo. Nikianza nitacheza vizuri kwa uwezo wa Mungu ili nisiruhusu goli. Hata nikiingia katika penalty, hata kama atapiga nitajitahidi, sio yake tu, yoyote, ili mradi timu yangu ipate ubingwa.
Zungumza na mashabiki wa Mlandege sasa kuelekea fainali, nini unawaambia kesho?
Mashabiki wa Mlandege watarajie mazuri, wajae wingi uwanjani kwa kuhakikisha na sisi wachezaji tunachukua ubingwa ili wao waendelee kufurahi na maisha ya kawaida yaendelee.
Asante sana.
Asante sana.